Penda anatokea Kashai, anatokea Kashai.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV, kuja kupiga story na msanii wetu, atajitambulisha majina yake na tutaweza kupiga naye story mbili tatu kuhusu muziki wake ulipoanzia hadi hivi sasa, ana mpango gani na mambo mengine yanayoendelea. Hey, mambo vipi?
Poa.
Za masiku.
Fresh.
Kwa sasa nimekutembelea, tumekuja kupiga story. Unaweza kujitambulisha majina yako ili watazamaji waweze kufahamu.
Naitwa Ally Kashoke, ukipenda niite Kashoke_TZ, ndio jina langu la sanaa. Yeah.
Unapatikana wapi?
Napatikana Kashai.
Yeah. Kwenye safari yako ya muziki, unaweza kunielezea kidogo ulianzia wapi hadi hivi sasa?
Nimeanza kuimba toka mdogo primary. Na mabradha zangu mimi walikuwa wanafanya music. Kwa wakati wanafanya music nilijikuta napenda. Nilikuwa nafanya kujaribu, kwa hiyo nikaanza kuimba primary naimbia wale wanamaliza wale wahitimu. Baada hapo nikaanza kuandika nyimbo zangu kawaida mpaka kufikia hivi.
Yaani ulianza kuimba au kuna kitu ulianza kabla ya kuimba? Maana nilishia kusikia kuwa uliwahi kuwa mchezaji.
Of course swala la mpira lilikuwepo, nilikuwa silitilii maanani sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama for fun, lakini nilipofanya kama for fun bado ikawa kubwa. Lakini kutokana na mimi sikuwa na nia nalo, ikawa nimeweka kando. Ila kipaji changu mimi ni kuimba siku zote, na baada ya kuonyesha kwamba naweza kuperform, ina maana ilinisumbua sana kwa wale fan base wangu wa kwenye mpira kuwarudisha kwenye music. Lakini kwa sababu niliamini kupitia kipaji changu kwamba naweza, nimewaaminisha mpaka leo naona nafanya vizuri kwenye industry ya music.
Vipi, unaweza kuambia watazamaji kipi kilikuinspire hadi ukafikia hatua unaanza kufanya muziki?
Ni hivyo kwamba nyumbani kwetu tuna talent, kuna wasanii walikuwa wanaperform, nilikuwa kwenye mashindano kuangalia kaka zangu walikuwa wanafanya vizuri sana, kwa hiyo nikajikuta na mimi natamani niwe kama wao. Ndio maana mpaka leo hivyo wenyewe washaacha, lakini mimi nimeendelea na nimekaa, yani in short, Kagera wanafanya Bongo Flava na hisi ukizungumzia trending kwa namba 1, namba 2, namba 3 huwezi kukosa.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kwenye familia yako wanaokusupport ni familia yote au kuna baadhi ambao wanakataa hii kazi? Maana hii kazi huwa ina mambo, ina changamoto nyingi.
Yeah, of course kwenye familia mimi sina changamoto na mtu yeyote. Kaka zangu, wazazi pia, hata na familia ambazo zimenizunguka kwa ujumla wananisupport kwa kazi kubwa sana, tena kwa nguvu kubwa sana. Kama kuna support nahitaji pia wanaweka nguvu.
Kuna muda ule tumeongelea kuwa ulishawahi kuwa mchezaji, unaweza kutuelezea historia kidogo kuhusu kipindi kile unafanya riadha, yani ulikuwa unajihusisha na michezo. Unaweza kutuelezea ulichezea timu gani ukatoka ukaenda hapa ili watazamaji waweze kufahamu zaidi?
Of course nimecheza ligi za wilaya. Kwanza nimeanza ligi za mashule. Kwa tunacheza ligi inaitwa Coca-Cola. Tumecheza ligi za mashule wakachagua timu. Lakini ligi za mashule mimi nilikuwa mfungaji bora. Wakachagua timu ya wilaya, mashule yote ya hapa Bukoba mjini. Tukacheza ligi za wilaya, bado nikawa mfungaji bora. Tukatengeneza timu ya mkoa, tukaenda kucheza kitaifa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeenda mara tatu kitaifa kucheza Dar es Salaam. Na
Wakati unaenda kitaifa kule ulikuwa unacheza mpira lakini unawaburudisha na wenzako au hiyo kitu ulikuwa ufanye?
of course nilikuwa nafanya mara moja moja, japo walikuwa hawaniamini sana.
Vipi wale wenzako walikuwa wanakuchukuliaje kipindi ukiwafanyia hivyo kama kuwaburudisha au?
Walikuwa wanafanya kama masiara, walikuwa wachukuliwe serious, lakini walikuwa wananiamini kwenye mpira kwamba kwenye mpira huku ndio upo sahihi. Lakini kwa upande wangu mimi kwenye mpira palikuwa ni pagumu kutokana na mpira, mahitaji ya mpira na kwenye music. Kwa hiyo nikaona nidili sana na music kutokana na masuala ya mpira yalikuwa yananipa ugumu sana kutokana na mazoezi na vitu hivi na hivi. Yaani vilikuwa vitu vingi, changamoto zilikuwa nyingi. Japo nilikuwa nafanya vizuri.
Niliwahi kusikia kuwa ulikuwa unafanyia muziki Dar es Salaam, lakini kipi kilikufanya ukarudi Kagera?
Maelewano mazuri na management hayakuwa sawa. Kwa hiyo
Ulikuwa una management yako ilikuwa inaitwaje?
nilianza Kale Music ya ipo Dar es Salaam.
Iko da. Huyo msimamizi wako unaweza kumtaja majina au huyo ni siri?
Anaitwa Raymond Kalikawe. Huyo ni mtoto wa Justin Kalikawe, ni msanii nguli hapa Bukoba, wanamfahamu. Kwa hiyo mtoto wake ameamua kuendeleza muziki wa baba yake. Kwa hiyo ana studio zake kule Dar es Salaam. Anafanya vizuri pia.
Kwa hiyo kipi kilikufanya mpaka ukarudi huko?
Mkataba haukwenda sawa na tulivyokuwa tumepanga, na vitu vingine ni secret, yani sio mpaka uweke public. Iko hivyo, lakini waelewe iko hivyo kwamba hatukwenda sawa.
Kwa hiyo tokea umerudi mpaka sasa hivi unapitia changamoto gani huko au ndio hiyo?
Of course mara ya kwanza nilikuwa napitia changamoto, lakini kwa sababu mimi sijakaa sehemu moja, nimezunguka sana tofauti tofauti, najua challenge za mikoani, challenge za wasanii. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unakuwa unavumilia, kikubwa ni juhudi.
Na hapa nilipofikia sio pabaya, kwa sababu nimeuaminisha mkoa. Kuna viongozi wananisupport hata kwenye masuala ya siasa, naona na perform vizuri. Mbunge mwenyewe wa jimbo hili hapa ananisupport, ananisimamia kwenye kazi zangu. Na baada ya hapo kuna mtu ambaye ni mkubwa pia ambaye ananisimamia, soon nitamtambulisha atakapoanza kutambulisha kazi zangu.
Kuna tofauti gani kati ya Dar na huku kwenye kazi yako ya muziki? Utofauti ukoje?
Utofauti ni production. Dar es Salaam wana production nzuri kuliko huku, lakini kwa sasa hivi ndio tunakuja, kwa hiyo inabidi tuwe na subira.
Ngoma zako unafanyia, unarekodia sehemu gani?
Na studio moja ni mpya inaitwa Star Record Sound, ipo chini ya Magic. Lakini sasa hivi tumeingia mkataba na Sound Boy ambaye ni producer wa Rayvanny. Kwa hiyo ina maana tuna management mbili kwenye ile studio. Kwa hiyo ndio ninapofanyia kazi nazosikia sasa hivi zinatoka, na kuna kazi nyingine kubwa zinatoka soon, nadhani next week tutaanza kufanya mashambulizi.
Tokea umeanza kazi yako ya muziki umeshafikisha ngoma ngapi?
Na ngoma kama 100.
Kwa sasa hivi tutegemee una ngoma mpya kali au ndo zile zile za nyuma?
Nina ngoma mpya kali, maana mimi kila baada ya wiki huwa naandika nyimbo. Umeona? Kwa hiyo nina ngoma mpya kali na nawaambia tu wana Kagera wasubirie kwa sababu nina plani yangu. Kuna watu wanataka nidondoshe ufalme wao, kwa hiyo wao wamejiandaa. Kwa hiyo ngoma zipo na jana tumeachia ngoma, nadhani tutatambulisha soon, watu wataipata kwenye social media zote.
Kati ya ngoma zako zote ambazo umeshafanya, ni ngoma ipi unaikubali zaidi?
Naikubali hiyo kwa sababu watu wengi ndio wanaipenda, inaitwa Subira. Watu wengi wanaipenda na hata kwenye show zangu huwa nikienda kuperform, fan base wangu wote wananiambia hakikisha unaenda kuperform ile nyimbo. Yaani katika playlist yako hakikisha una perform ile nyimbo ya Subira. Kwa hiyo najikuta pia na mimi naifeel.
Unaweza kunipatia kionjo cha hiyo nyimbo?
Yeah, of course, yes. Sema kwenye giza wenye mwanga utanimulika, kwenye penzi nikichanga utaninyonyesha, ama kweli penzi lako nimeridhika, usiniangushe. Sema ubovu wa penzi pale ukilionja, utamu wake muwasho wa kidonda, na kama chapa tapata tajipanga, lakini muda bado. Nasema chapa tapata tajipanga, lakini muda bado. Subira, oh baby gonna subira, subira, oh subira, oh baby gonna subira, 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 we mama, subira, yo yo yo, like that.
Okay. Okay, naweza kuuliza hiyo nyimbo ulimwimbia mtu au ulifanya tu kwa ajili ya mashabiki?
Just ni vyote vyote nahisi kwa sababu mimi unajua wasanii wengi huwa tunaandika nyimbo yani wasanii labda nikupe siri moja, huwa tunafanya ngoma kupitia kitu, yani kuna kitu na something behind inaendelea. Kwa hiyo nahisi ile nyimbo ilikuwa ni ilikuwa naiandika nikiwa na hisia, yani hisia za kweli, lakini sio kuhusu mwanamke, sio kuhusu maisha. Kwa hiyo vilikuwa vimechanganyikana, kwa hiyo nilikuwa naandika kitu kizuri.
Okay. Sawa, tumeweza kupiga story na wewe. Unaweza kunielezea ni changamoto gani unazipitia kwenye kazi yako ya muziki?
Changamoto kwenye kazi yangu ya music na ni production ilikuwa inanisumbua. Production, nilikuwa nafanya kitu naona ni kizuri, lakini nahisi kwamba hakiwezi kunifikisha mbali kwa sababu ya production. Lakini tumekaa jopo, tumejua tatizo ni nini na tumelifanyia kazi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinanisumbua.
Nje na kazi yako ya muziki unajishughulisha na biashara gani?
Biashara zangu zipo, sio mpaka niziweke public, lakini nafanya business.
Huwezi kutuambia hata watazamaji wafahamu kama ni biashara hajatambulishwa ukaweza kupata wateja zaidi?
Ikifika wakati nitaitambulisha, yeah.
Sawa, tumekaa na dada pale pembeni, unaweza kumtambulisha au mpaka ajitambulishe mwenyewe?
Huyu anaitwa Feti. He's my fan base too. Nani Abdul pale na yeye pia fan base wangu, ni watu ambao wananisupport pia kwenye kazi zangu. Yeah.
Okay. Unashauri nini wale wasanii wadogo wanaojitafuta?
Wawe na heshima tu. Unajua ukiwa unatamani kitu, hakikisha una heshima, hakikisha unamheshimu mtu, hakikisha unaipenda kazi yako. Unapokuwa na heshima na nidhamu, ina maana kila kitu utakuwa unafanya kwa uzuri zaidi. Na wewe wasikivu, wanapokutana na watu ambao wamewazidi, wamewapiga hatua, wajishushe ili waweze kupata vingi zaidi. Unajua wengi anapoachia ngoma moja, unajua muziki uko hivyo, unaweza kufanya nyimbo 100 ukapatia moja ikakupeleka, au ukafanya ngoma moja watu wakakusupport. Sasa ile isiwape kichwa, cha msingi wazidi kupambana na wawe na heshima.
Vipi unaweza kuambia watazamaji na wale wasanii wadogo wanaojitafuta ni kitu gani kati ya Dar na Kagera, ni kitu gani cha tofauti ulichokipata wewe unachowashauri waweze kufanya, unaweza kuambia waweze kufanya ili waweze kufanya mabadiliko kwenye muziki wao?
Hamna utofauti, hamna utofauti kwa sababu mimi naamini muziki mzuri unapatikana popote. Yaani ukifanya sound nzuri, tuangalia mfano kama Mo Music. Mo Music nyimbo yake ya Basi Nenda ukisikia ni low production lakini ilikuwa ina sound. Na video yake ukiona sio alirekodia simu, kwa hiyo ni wao tu kupambana wasichoke.
Ongelea Ally Kashoke kawa Kashai Halisi, anatuchangamsha sana kwa muziki wake, tunafurahi sana, anaimba vizuri sana, ila tunaomba tumpe support kubwa sana.
Naitwa Shishi. Kashoke ni msanii wetu, tunampenda sana, kazi zake ni nzuri.
Kwa majina naitwa Rukia Hamisi, ni wananchi wa Kashai Halisi, napatikana ndani ya mtaa wa Kashenye aka kwa Kashoke. Kashoke ni msanii ambaye ni msanii, naweza kusema kwamba ni msanii mkongwe, ni kijana ambaye kiukweli tunamkubali, tunampenda, tunamkubali na tunamsapoti na tunawaomba vijana wenzetu, ndugu zetu, ndugu jamaa na hususan vijana wenzetu wazidi kuwamsapoti, wamfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Kashoke, wamsapoti. Kiukweli tunamkubali na tunampenda in short. Hiyo itokana na hiyo ni bandi kwanza kubwa. Unajua mtu unapopewa jina lako ukapewa mtaa ni heshima kubwa sana. Ni heshima, unakuwa umeheshimiwa. Kwa kweli ni heshima alipewa. Heshima alipewa. Yeah.
Asante sana.
Majina unaitwa nani? Unapatikana mitaa gani?
Na tena katika mtaa wa Kashoke.
Unamfahamuje Ally Kashoke? Maana naona hadi hapa kwenye mtaa umeandika mtaa wa Ally Kashoke. Vipi, unajisikiaje kuona rafiki yako au msanii unayemfahamu na msanii unayemkubali anapewa jina kubwa, yani hadi mtaa mzima unaitwa jina lake? Vipi wewe unajisikiaje?
Mimi kwangu mimi najisikia kwanza furaha, pia ni vizuri. Mbali na hivyo pia anatupa challenge, pia nyimbo zake kama hivyo tunabidi tusupport, tunasikiliza kwa wingi kama hapa mtaani kwanza anapotokea. Pia la pili, kwanza watu wote waliomzunguka pia wanamkubali pia na nyimbo zake wanasikiliza. Kwa hiyo kwanza support zinaanzia kwanza nyumbani.
Hapo vizuri. Nilikuwa na rafiki yake Ally Kashoke hapa, amejitambulisha majina yake hapa, naingia kwa dada yangu hapo nyuma. Mambo vipi? Hey, dada mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Patricia Johnson.
Vipi, unamfahamuje Ally Kashoke?
Nafahamu ni rafiki yangu, nasapoti muziki yake, napenda sana muziki yake.
Naitwa Ally Kashoke, alimaarufu kama Kashoke_TZ kwenye digital platform zote anapatikana Kashoke_TZ. Na anafanya music na nafanya show zote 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 zote. Kwa nanihitaji kufanya show ni check kwa namba 0679 90 26 96, 0679 90 26 96, au unaweza kani DM Instagram, kani DM TikTok kama unanihitaji. Nipo online muda wote, tunafanya kazi. Yo.
Okay.
Wafanye ya, wasiogope.
Okay, sawa mtazamaji wa Stein TV, nilikuwa na Ally Kashoke mitaa ya hapa Kilimahewa, tunaendelea kuwaletea habari na hiki ni kipindi cha Star Zone. Ulikuwa na mimi Mariam Yunus, ukipenda niite Mami D. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika Stein TV _TZ.
Yeah.